Sasa lile swali, yupo mmoja katikati yetu ambaye ana kiu? Kwa sababu cha kwanza katika kujazwa Roho Mtakatifu lazima uwe na kiu, lazima uwe na shauku na hamu ya kumpokea. Na ishara ya kwanza ni kunena kwa lugha. Kwa hiyo kama yupo mmoja wetu katika kundi hili ana shauku hiyo, karibu hapa mbele, wako watumishi wa Mungu, tutakwenda kuomba na sisi wengine wote tutakwenda kumkaribia Roho Mtakatifu.
Uamsho, Roho Mtakatifu aweze kuleta chemichemi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu anamfungua mtu katika udhaifu. Roho Mtakatifu anaachiliwa ili awe kiongozi katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu analeta ujasiri. Roho Mtakatifu analeta ujasiri. Roho Mtakatifu analeta uamsho katika jina la Yesu. Pokea asubuhi ya leo, pokea asubuhi ya leo, ewe mwanamke, pokea katika jina la Yesu. Inaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu kwa wanawake hao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tamani kujazwa sasa, tamani kujaa nguvu ya Roho Mtakatifu, tamani nguvu ya Roho Mtakatifu, uwezesho wa kimungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu ni kiongozi, Roho Mtakatifu ni mwalimu, Roho Mtakatifu ni mshauri. Kwa jina la Yesu pokea, kwa jina la Yesu pokea, kwa jina la Yesu pokea. Roho Mtakatifu ni mshauri, atakushauri. Roho Mtakatifu atakusababisha kuleta uamsho mkubwa katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Baba, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu yeye ndiye kila kitu katika maisha ya Kristo, katika maisha yako mwanamke. Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Tamani kujaza nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndiye kiongozi. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Roho Mtakatifu atatufundisha kuomba. Roho Mtakatifu yeye ndiye kila kitu katika jina la Yesu. Na uamsho tunaopokea kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya, asante Bwana. Oh Baba, katika jina la Yesu. Petro alipojazwa nguvu za Roho Mtakatifu, neno la Mungu linasema akawa jasiri, akalinena neno la Mungu kwa ujasiri. Roho Mtakatifu analeta ujasiri. Wanawake tukubali kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu ili awe msaada katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Haleluya. Asante Yesu. Asante Baba. Naomba mnisikilize sasa na Mungu akusaidie. Naomba hao ambao tayari wameshaombewa, wanapoendelea kuomba katika Roho Mtakatifu, watupe nafasi. Watupe nafasi. Kama kuna mtu ana shida yoyote anatamani tuweze kuomba pamoja, iko nafasi mahali hapa. Kama kuna mtu ana shida yoyote na anahitaji maombi asubuhi ya leo, kwa sababu ya uwepo wa Mungu, kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo imetawala hapa, naomba uje tuombe pamoja. Haleluya. Wale wenye shida mbalimbali, naomba usogee mahali hapa mbele. Wewe ambaye unaona unatakiwa kuomba, watumishi wa Mungu wako mahali hapa. Unasema nina jambo langu, naomba niombewe, naomba sogea mbele. Sogea tu, simama vizuri. Haleluya. Wahudumu, naomba wakurugenzi tuwe makini. Hakikisha unaweka mikono juu ya wagonjwa. Wakurugenzi, naomba mfanye hiyo kazi. Wakurugenzi, naomba mjipange. Kaa kwa kila mtu. Haleluya. Wamama waangalizi, tunaweza kusogea hapa mbele. Wamama waangalizi, naomba tuje tuombe kwa ajili ya hao wanawake, tuwawekee mikono. Kuna wingu kubwa la Mungu wa mbinguni, kuna uwepo mkubwa ambaye Bwana anaenda kuachilia nguvu na uponyaji mkubwa unaenda kuachiliwa mahali hapa. Yuko Mungu mahali hapa ambaye ameruhusu Roho Mtakatifu, ambaye ameruhusu nguvu yake itawale mahali hapa. Ninamuona Bwana anaenda kuachilia uponyaji, anaenda kuachilia, anaenda kuondoa watu wenye shida zao. Achilia moyo wako kwa Yangu. Haleluya.
Haleluya. Basi tuombe wakati huu, nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Yesu anaenda kututendea.
Haleluya. Tuendelee kuomba.
Baba, katika jina la Yesu tunakubariki, tunakuinua, tunakutukuza Mungu wetu, kwa sababu ni Mungu mwenye nguvu, Mungu unayeweza.
Viongozi, naomba weka mikono kwa watu. Baba, katika jina la Yesu, uko Mungu wetu mahali hapa, uko Mungu unayejibu maombi, uko Mungu usiyeshindwa, uko Mungu unayeachilia nguvu yako mahali hapa.
Bwana, tizama, hata yasiyowezekana kwa wanadamu kwako yanawezekana. Asante Yesu, mwana wa Mungu uliye hai, maana uko mahali hapa.
Yesu wa mbingu na nchi, oh Bwana, iko nguvu yako mahali hapa.
Asante kwa sababu nguvu yako iko mahali hapa ikitembea. Tunawaweka wanawake hawa mikononi mwako Bwana Yesu, unawajua wana shida gani katika maisha yao, kutana na mahitaji yao mbalimbali.
Kuna watu wako wanapokea uponyaji katika jina la Yesu. Kuna watu wanafunguliwa mahali hapa. Kuna watu Mungu unawafungua mahali hapa.
Wengine wanaumwa, wengine hawawezi, wana changamoto mbalimbali katika afya zao.
Iko nguvu yako Baba, katika jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea katika jina la Yesu.
Tunaomba neema yako, tunaomba nguvu zako Bwana Yesu, zikashuke na kufanya operesheni katika miili yao, kuanzia utosi hadi unyayo.
Ponywa katika jina la Yesu. Ponywa katika jina la Yesu. Rebaka shakana la baba baba sa reshekela masika reshekela baba reshekala baba reshekelelelele.
Weza na nguvu zako Bwana Yesu zikashuke na kutembea kwa mwanamke huyu Bwana, akauone wema wako, akaone nguvu zako Bwana ziko mahali hapa, akafunguliwe katika tumbo, akafunguliwe katika ubongo, akafunguliwe katika miguu, akafunguliwe katika sehemu yoyote ambayo ina udhaifu katika mwili wake.
Oh Yesu, wewe ni mponyaji. Yesu uko mahali hapa, Yesu uko mahali hapa. Naachilia nguvu yako, naachilia uponyaji wako kwenye mifupa Bwana, kwenye nyama, kwenye damu, kila mahali katika jina la Yesu.
Tunasimama kinyume na kila roho ya uharibifu, roho ya adui, tunavunja na kung'oa na kuangamiza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Iko nguvu ya Mungu mahali hapa, katika madhabahu ya Bwana. Rebo sekeleba reshekalaba, katika jina la Yesu,
Tunakataa roho za magonjwa, tunakataa roho za presha, tunakataa roho za sukari, tunakataa roho za kansa.
katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo yuko Mungu mahali hapa, kwa jina la Yesu.
Yesu unaweza. Kwa kupigwa kwako pale Kalvari tumepata uzima, tumepata nguvu, tunapata uponyaji.
Kuna uponyaji Bwana anaachilia. Ponya katika jina la Yesu, ponya katika jina la Yesu, ponya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Asante kwa sababu kwa kupigwa kwako wanawake hawa wamepata uzima, wanawake hawa wamepokea katika jina la Yesu.
Asante Yesu, asante Baba, katika jina la Yesu.
Tunatangaza uzima, tunatangaza kufunguliwa, tunatangaza uponyaji usio wa kawaida mahali hapa.
Kila uhitaji ulioko kwa mwanamke huyu, kila uhitaji ulioko kwa mwanamke huyu, ikiwa ni utumbo, ikiwa Bwana ni tumbo, kwa jina la Yesu, ikiwa ni uzazi, kwa jina la Yesu, tunatamka uweza wa kimungu na kupokea katika jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa sababu uko mahali hapa, unatuhudumia, unatutembelea, unatufungua, unatuinua, unatuponya. Bwana, tukitoka mahali hapa, watu wako tunaenda kupata nguvu mpya na uponyaji wa ajabu.
Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu.
Tunalibariki jina lako Yesu, mwana wa Mungu uliye hai.
Baba, asante kwa kuwa wewe ni mwema.
Tunakuinua, tunakutukuza, tunasema asante kwa sababu uko katikati yetu.
Asante Yesu unaweza. Asante Yesu unatosha. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika damu ya Yesu.
Asante kwa kutuponya, asante kwa kuwaponya wanawake hawa.
Baba, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mkuu.
Tunakushukuru, tunakuinulia sifa nyingi.
Wewe ni Mungu unayeweza. Baba Yesu nafungua. Kwa jina la Yesu fungua tumbo la mama huyu.
Tunawafunika na ulinzi wako, tunawafunika na uponyaji wako ukadumu katika afya zao Bwana.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Shokolaiba.
Tuendelee kutembea
Resukadara. Reshereraba.
ukaendelee kutembea na uponyaji ambao wataenda kutembea na uponyaji wako Yesu Oh, tunakubariki Mfalme na wa mataifa.
Resokere. Rebashaka. Reshokore. Rasandara baba. Katika jina la Yesu. Yuko Mungu mahali hapa. Yuko Mungu anayeachilia nguvu yake.
Oh, tunakubariki Asante kwa uaminifu, asante kwa uponyaji, asante kwa ulinzi, asante kwa
Yuko Mungu anayeachilia uponyaji. Yuko Mungu asiyeshindwa. Yuko Mungu anayeweza. Yuko Mungu.